Tukumbuke kwamba Wajerumani ni nchi ambayo inatumia zaidi makocha wake katika soka vijana, na hii ilianza mwaka 2016 wakati Julian Nagelsmann ambaye alianza kufundisha akiwa na umri wa miaka 28. Kwa hiyo tangu mwaka 2016 baada ya Julian kufanya hivyo, karibu vilabu vingi sana vya soka vya Ujerumani vikaanza kutumia makocha vijana zaidi ambao wanakuwa na mbinu za kisasa zaidi katika kufundisha kandanda. Kwa hiyo hilo pengine nalo tukilichukua hapa linaweza kutusaidia hapa nchini vile vile. Ilianza mwaka 1963 na miaka hasa ile ya 70 70, kama mtakumbuka, kulikuwa na kitu kinavuma sana katika vyombo vya habari. Wakati ule hatuna television, lakini kilikuwa kunavuma sana na sisi tulikuwa tunaangalia mechi zile ambazo zinarudiwa rudiwa. Walikuwa wanasema football made in Germany. Tulikuwa tunaangalia kandanda safi sana inayopigwa na Wajerumani. Nikwambie tu kwamba Sasha amenitambulisha, nimekaa Ujerumani kweli miaka 3. Ujerumani ni taifa la wapenda kandanda, na sisi kwa kuangalia hilo tumeamua kuwaletea kandanda ya Ujerumani. Ni nchi pekee duniani ambayo inafurika watu viwanjani kwa kuangalia mechi mbalimbali. Ni nchi ambayo watu hupenda timu kutokana na jimbo au mkoa anaotoka. Na kwa kuileta ligi hii hapa kwetu, nadhani tutaweka kitu kikubwa kuamshaamsha watu wapende timu zile ambazo mikoa inayotoka katika ligi kuu yetu ya taifa ambayo tunacheza hapa. Kwa hiyo kama Mbeya City basi watu wa Mbeya wafurike pale kuangalia mechi ambayo Mbeya City inacheza. Na Mungu vile vile mathalan wakicheza kwa watu wafurike kuishangilia, watu wote wavae fulana zinazo shabihiana na timu yao. Kwa hiyo ule upenzi wa vilabu kutoka nyumbani kule ndio tunauleta hivi sasa hapa nyumbani, kwa sababu Wajerumani wanacho hicho. Ukiwa unakaa tuseme unakaa Cologne, basi lazima timu utakayoipenda itakuwa ni ya Cologne. Wakikuona unapenda Bayern Munich, hawakuelewi watu kule. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo kitu tunataka kuleta, lakini pia kwa sababu tumesema football ya Ujerumani au soka ya Ujerumani ni moja ya soka iliyokuwa sana. Tuna matumaini makubwa kwamba hivi sasa wachezaji wetu watajifunza wakiona ile ligi inavyochezwa na wachezaji wanavyosakata kabumbu, wakiangalia, nadhani kuna kikubwa sana ambacho wachezaji wetu watajifunza katika hilo. Lakini si wachezaji tu, hata timu ya ufundi pia makocha na kitu kama hicho wataweza kupata funzo kubwa sana kuangalia soka ya Ujerumani. Management, uendeshaji wa timu pia nadhani ligi hii ya Bundesliga ikishafika hapa nyumbani ikianza, na itaanza mwishoni mwa wiki hii tarehe 18 ndio inaanza. Hata uendeshaji wake kuna somo kubwa tutaweza kujifunza katika ligi hiyo. Lakini kwambieni kuna Yanga na Simba kule vile vile, Schalke 04 na Borussia Dortmund wanapokutana timu hizi mbili, na tutakuleteeni hizo, mtashangaa ule ushabiki unavyokuwa. Ni zaidi ya Yanga na Simba. Kuna Iduna Park pale, Signal Iduna Park, uwanja ule huwa unajaa sana wa Dortmund. Dortmund katika eneo ambalo wanakaa mashabiki wao, wanakaa mashabiki 24,000. Ulaya nzima hakuna eneo ambalo jukwaa linakaa mashabiki wanaofikia 24,000 wakishangilia kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mambo makubwa sana tutayapata kutoka katika ligi hii ya Bundesliga, nasi tutawatangazia kwa lugha ya Kiswahili kwa asilimia 100. Kwa hiyo tunakuleteni mtoto mpya ambaye atawafurahisha zaidi. Tulikuwa na La Liga, lakini lengo la kuchukua La Liga likaanza kidogo kuporomoka. Tulikuwa tunataka watu wamuone zaidi Cristiano Ronaldo na Messi, lakini sasa Ronaldo ameondoka kule Hispania, amebaki Messi. Messi naye kukawa na mvutano mvutano, kwa hiyo ule ushabiki nao ukapungua. Sasa lazima tukuleteni kitu kizuri kama ilivyo kawaida yetu, na kitu kizuri kinakuja ni Bundesliga, ligi ya Ujerumani. Hapana shaka yoyote mtaifurahia.
Soka linabeba vitu vingi sana.
Vitu vingi sana.
Utani,
Lakini nisimwache bwana ndugu yangu hapa. Huyu bwana mimi nampa zawadi ya 40,000 kila goli moja 10,000.
Kilio,
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Staki, staki.
Furaha, tambo za wasemaji.
Hii goli la Fraga, hii goli la Chama, hii goli la Miquissone, hii goli la Muzambi. Na hii bwana, hii goli la Feitoto bwana. Angesema I love you Simba angechukua 50 nyingine.
Lakini kubwa kuliko yote ni matokeo ya kushangaza, na hiyo ndiyo maana halisi ya soka. Soka. Na kifurushi hicho cha nguvu unakipata hapa hapa Sports Zone ya Plus 255 Global Radio.